Wenzangu wa kanda ya kati, makosa mengi ya tunayo design kwenye sekta ya kilimo katika nchi yetu hayakosewi na wakulima, tunakosea sisi tunaosimamia na kutengeneza sera za kuendesha hii sekta. Kwa hiyo tukubalianeni nyinyi, sisi ukanda huu wa kati tunaenda kwenye ubanguaji. Tunaenda kwenye nini? Tuchukue kilo moja ya korosho iliyobanguliwa ni shilingi 20,000 kwa bei ya wastani wa juu, shilingi 20,000. Ili upate kilo moja iliyobanguliwa unahitaji kilo ngapi, Francis? Tuchukulie kilo 5. Kilo 5 kwenye mnada wa kwanza tuliofanya wa TANECU ni shilingi 2400. 2400 mara 5 ni shilingi 12,000. Kwa hiyo wewe unaingiza gharama ya shilingi 12,000, yani chukulia kwamba umeinunua ile korosho halafu umeenda kuibangua, hujaizalisha, utatumia shilingi 10,000 na hizi wewe utaiuza shilingi 20,000. Sasa wastani wa kuzalisha korosho yenye ubora wa COT wanaita wataalam, SOT mnaita kati ya 49 mpaka 52 kwa kilo moja tu, ambapo umefata, umepulizia, umefanya nini, gharama ya juu ni shilingi 1500 na ngapi mzazi? Na 74. Mmenielewa? Lakini kwa hiyo ukibangua kilo 4 au kilo 5 maana yake ni chini ya shilingi 10,000. Wewe unauza shilingi 20,000, unauza shilingi 20,000. Maana yake umeweza kupata thamani ya lile zao kwa wastani usiozidi 50% ya lile zao. Bado kuna mabibo, na mimi nataka nikuombe Francis, pilot ya uvunaji wa mabibo, mpo hapa watu wa TARI, tunaifanyia kanda ya kati, kwamba bibo linavyokuwa kubwa, namna linavyodondoka na namna linavyohifadhiwa. Mwanze kutuandalia hapa katika mikoa hii ya kati ili tuweze kuona njia bora ya kuvuna bibo, njia bora ya kuvuna nini bibo, ili liweze kuzalisha juice, liweze kuzalisha na masuala mengine. Jingine Mheshimiwa Spika, ambalo tuiweke kwenye to do list yetu leo hapa, maafisa kilimo naomba wasimame wote mlioko hapa wa halmashauri ya Kongwa, na hii ni maelekezo kwa halmashauri ya Kongwa na halmashauri ya Mpwapwa, na afisa kilimo wa mkoa huko hapa. Training ya TARI Naliendele hakuna kwenda kufanyia Mtwara. Hapa kuna chuo cha VETA, naamini kuna kipindi cha likizo, tuchukue mabweni hapa, training ifanyikie wapi? Hapa. Kama ni ya wiki ifanyikie wapi? Hapa. Na watu wakaeni, na watu baada ya training wafanyishwe mitihani, wafanyishwe nini? Mitihani, halafu wapewe cheti kwamba huyu ni certified afisa kilimo wa zao la korosho, ufuta na karanga katika eneo hili. La tatu kuhusu maafisa ugani, la pili kuhusu maafisa ugani, mkurugenzi, kila afisa ugani awe na eka moja. Bodi na TARI muwape miche, hiyo eka moja itakuwa shamba darasa, na lazima utapimwa kwa hiyo ekari moja. Utapata training ya darasani, utafutiwe ekari angalau moja ya korosho ambayo itagharamiwa na halmashauri na bodi ya korosho, ili iwe ni kituo cha wewe kuendesha hilo shamba na kuwafundisha wakulima kule kijijini uliko. Na Francis, hili tutafuatiliana. Pikipiki mtakazopewa zote zinafungwa GPS, ili ikitoka nje ya territory tuliyokuelekeza tuweze kuitrace kujua kwa nini imeondoka, umeigeuza bodaboda.
Nadhani tunaelewana na haya tutapimana tutakapokutana katika kikao kingine. Jingine nataka nikuombe mtu hatari, tengeneza crop calendar. Crop calendar. Kwa kwanza tuanze na zao la korosho, ufuta na karanga kwa wilaya hizi. Halafu hiyo crop calendar Francis ipo? Okay. Kutengeneza ni moja, kupatikana ni mbili. Ichapishwe kwenye bango kubwa kubwa kabisa, A1 page, page ya A1. Sawa? Iletwe halmashauri, ofisi ya mkurugenzi, ili ofisi za mkurugenzi zipeleke hizo crop calendar katika ofisi za watendaji wa vijiji, ili kijijini mtu awe anajua kwamba mwezi huu ni wa kupanda, mwezi huu ni wa kupulizia, hapa ni pa kufanya namna hii. Lazima tuwe na kalenda ya mazao. Haya tunayokubaliana ni maagano. Jingine, sheria ya bodi ya korosho imekuambia uwe na kikao cha wadau kimoja, sio kwa mwaka eh? Sheria imesema angalau mara moja kwa mwaka, lakini kikao kile hakijasema mikoa 26 yote iende ikakutanie Lindi na Mtwara. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano wa wadau wa korosho ambao unafanyika Lindi na Mtwara unaohusisha klasta huyo. Halafu tutakuwa na kikao cha wadau wa korosho kinachohusisha wakulima, wafanyabiashara na kila stakeholder wa ukanda wa kati, ambapo tutakuwa tunafanyia Dodoma kila mwaka, ili watu wa mikoa hii ya kati tuwe na kutania hapo katikati kujadili masuala ya korosho za ukanda wa kati. Kikao kile huwa kinahusisha wanunuzi. Kinahusisha nini? Wanunuzi. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tutakuwa na kikao cha wadau. Francis, kikao cha nini? Na halmashauri zitakusaidia katika kugharamia kikao hicho kwa sababu wana interest. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la ruzuku, naomba leo kikao hiki, mrajisi wa mkoa yuko hapa. Yes. Hapa leo tunaanzisha AMCOS ya ushirika wa korosho wa Kongwa na Mpwapwa leo. Sikilize mambo yenu ya documentation na utaratibu sijui nini. Hapa tuunde kamati ndogo, achaguliwe mwenyekiti, wachaguliwe watu ambao utaanza kufanya nao kazi. Sawa mzazi? Si ndio? Mambo mengine ya utaratibu utaya perfect in the process. Sawa? Kwa hiyo leo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuchague mwenyekiti wa chama cha msingi cha wakulima wa korosho kwa wilaya ya Kongwa na Mpwapwa hapa, na tuchague kamati ndogo, na nataka hiyo AMCOS hiyo imesajiliwa, ikizidi sana 1 month hiyo imeanza kazi. Sawa? Inawezekana. Kwa nini? Nimemuuliza swali yule mzee pale alivyosema ana AMCOS kwenye kata yake. Kwa nini ushirika ni shida? Sasa hivi wana AMCOS yao kwenye kata, inashughulika na zao lao la korosho, zao hili moja. Kata ingine na yenyewe itaunda AMCOS, kata ingine itaunda AMCOS. Kwa hiyo tutakuwa na AMCOS labda 20, 30, 40 hapa, wakati zao hili liko kwenye infant stage, yani tuko kwenye hatua za awali. Tuko kwenye hatua za nini? Za awali. Kwa hiyo tuunde chama kimoja kikubwa ambacho kitakuwa strong, kinachozungumzia matatizo ya wakulima wa korosho na kusimamia maslahi yao. Baada ya kuunda chama hicho, tutaichukua cluster ya Manyoni na hiki chama, kwa sababu Jumatano mimi nitakuwa Manyoni. Nitataka wakulima wa Manyoni wawe na ushirika wao huu mmoja. Wakishakuwa na ushirika wao mmoja, chama kimoja cha ushirika cha wakulima wa korosho wa Manyoni, Na chama cha ushirika cha wakulima wa korosho wa Kongwa na Mpwapwa. Then Francis, mwaka huu nataka tuwaingize kwenye equation ya ruzuku. Inawezekana. Hata kama hatutofanikiwa kuwapa ruzuku at 100%, basi angalau 50%, 30%. Hii lazima tuifanye. Lazima tuifanye. Lalamika namna ya kuuza. Kwa kuwa tunaenda kwenye safari ya ubanguaji, tunaenda kwenye safari ya nini? Ya ubanguaji. Safari ya ubanguaji ina maumivu.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.